Mpendwa mtazamaji, haleluya. Mungu akupe kibali, tunamtukuza Mungu. Hii ni Dominion Time, ni wakati wa utawala. Ni lazima ufike mahali ujue wewe ni mtawala. Unajua hata watoto wa kifalme, tunaposema malkia aliyeondoka duniani Elizabeth, tunaposema wafalme, ufalme ni wa kurithishana, lakini pia ufalme ni wa kulelewa. Manake mtoto anaandaliwa kuwa mtawala, na akishaandaliwa kuwa mtawala, huyu ni mtu ambaye atawaongoza watu. Bila kuandaliwa, bila kufundishwa, bila kuelekezwa kwamba wewe ni nani, unaweza ukaishi kama chokola wakati wewe ni mfalme. Sasa hata katika maisha haya Mungu anapenda tuelewe, na huwezi kuelewa mpaka upate mtu wa kukuelewesha, na huwezi kupata mpaka mtu atakaye kuelewesha mpaka awe ameitwa na Mungu. Kwa mimi nimetumwa na Mungu kukwambia wewe ni mtawala, lazima urudi kwenye utawala wako. Dominion Time itakusaidia kuwa mtawala, kurudi kwenye nafasi yako. Vitu vingi vinafanyika vya ovyo vya wanadamu kwa sababu hawajui wao ni wakina nani. Unajua mtu aliyeelewa kuwa mfalme, kuongea kwake atajiangalia, kukaa kwake atajiangalia, watu wa kukaa nao ameshaelekezwa, yeye anajiandaa kuwa mfalme. Sasa tunaposema mfalme, maana yake mtawala. Mungu alipomuumba mwanadamu akasema ukatawale, maana yake ukawe mfalme, ukamiliki, ukawe mfalme, ukatumikiwe. Sasa usipojua haya, waweza ukawa mtumwa badala ya kuwa mfalme. Kitabu cha Mhubiri anazungumza hivi: mimi nimeona jambo la kushangaza duniani, wana wa mfalme wanatembea kama kwa miguu na watumwa wamepanda farasi. Maanake watumwa wanaendesha magari, lakini wana wa mfalme wanatembea kwa miguu. Tafsiri yake nini? Hawa wana wa mfalme hawajijui kama ni wana wa mfalme, na mtumwa amejua nafasi yake. Sasa usipojua huwezi kufika mbali, ukijua utafika mbali. Na Mungu amenituma katika kipindi hiki nikueleze, nikujulishe, nikuachilie upako wa kuingia kwenye utawala wako. Lazima ufike kwenye kutawala. Sasa leo tunazungumzia ardhi, utawala katika ardhi. Mwanadamu ulipewa kutawala ardhi, lakini vitu gani? Tunaposema ardhi, maana yake ilichokibeba. Ndani ya ardhi kuna wanyama tumeongea. Ndani ya ardhi kuna mimea, viumbe, na mimea nacho ni kiumbe. Unajua vyote tukiviangalia kwa ujumla ni vyote vinaota kwenye ardhi. Hata mimea, hata wanyama ni moja ya zao linaloota kwenye ardhi. Sasa tunaposema sasa miti na mimea, unatawala vipi? Wewe ni mtawala vipi? Na ukiangalia wanadamu, ukiambia usikate miti, hakuelewi. Akata miti anapeleka kwenye kupata moto wa kupikia. Akata miti anapeleka kwenye kufanyia kitu ambacho yote hiyo ni kwa sababu mtu hajui mti una thamani gani na yeye ni mtawala kiasi gani. Ukijua wewe ni mtawala, utajua jinsi ya kufanya hivyo vitu viongezeke. Ukisoma katika maandiko anasema Mungu akambariki mtu akasema zaeni mkaongezeke. Kuna alama ya ongeza, sio toa. Wanadamu wengi wamejaa kutoa, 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 kuharibu, kuua, kukata. Nitakupa tu mfano, ukiacha tu kwenye miti ambayo tutaelezea. Ukienda kwa wanyama, wawindaji wachache ambao wana sifa ya kufanya mimea wanyama waongezeke, lakini wawindaji wengi ni kuua tu, kuua tu, kuua tu. Anawaza kula tu, anawaza kupata kitu cha muda mfupi. Lakini mwanadamu mwenye utawala unawaza kuongeza, kuzidisha, kufanya hiki kitu kiongezeke, lazima nifanye nini?
Sasa hata kwenye misitu, mimea, Mungu anataka tutawale. Na utawala aliotupa Mungu lazima tufanye hivi vitu viongezeke. Hicho ni muhimu sana ujue. Lazima mtu sikiliza, Mungu alipoumba mimea, ukisoma katika sura ya pili, anasema Mungu akapanda bustani. Pamoja kwamba ameumba miti mingi, bado akaenda sehemu akapanda bustani. Alipopanda bustani, akamleta mwanadamu, akasema humka. Alafu akasema usikate miti. Hilo neno usikate alipo, lakini linaonyesha pale. Maana alimwambia uitunze na kuipalilia, sio uikate. Leo mwanadamu anakata na kuichoma. Huyu mtu sio mtawala. Mtawala yoyote lazima atunze na kupalilia, lazima aiongeze. Hata kama atakata ni kwa manufaa ya muhimu sana, lakini sio kwa uharibifu. Leo mpaka viongozi wa nchi wanapambana, msikate miti. Hasa nchi kama za kwetu hizi Tanzania, watu haoni shida kukata miti, lakini tunapoteza asili ya utawala wetu. Haoni shida kukata mti ili auze. Mimi nataka nikueleze tu thamani ya miti, nitakueleza utawala pia huko, lakini hii misitu yetu unaitunzaje? Ina thamani gani? Nataka nikwambie mti mmoja, huu mti mmoja ukiuacha, ambao una miaka, ukiangalia mti ambao uko mjini hapa, hata Dar es Salaam hapa, mti ambao ni mkubwa unakuta na miaka labda 20, 50, wengine mpaka wengine miaka mpaka 100. Nimeenda sehemu moja kule kwetu Mbeya, miti na miaka 100, na wazee wa zamani walikuwa wakizika mtu kwenye ile kaburi wanapanda mti. Kwa wale ambao ni wenyeji Dar es Salaam hii Tanzania, miaka ya nyuma Dar es Salaam ukiingia utaijua tu kwa minazi. Sasa hivi ukiingia utaijua kwa majengo. Ni nzuri lakini hatari tusipojua kutunza kile tulichopewa na Mungu. Sasa nataka ujue thamani ya mti mmoja. Hii nyumba ya ghorofa unaweza ukaijenga ndani ya mwezi huu mmoja ukamaliza na ukakaa humo ndani. Lakini mti huwezi kuupanda ndani ya mwezi mmoja ukakua ndani ya mwezi mmoja na ukautumia ndani ya mwezi mmoja. Haiwezekani. Ni miaka 50, miaka mingapi? Sasa ukijua tu thamani hiyo, hutagusa miti ovyo. Naonyesha ili ujue mtawala kazi yake ni kulinda. Faida nyingine, unaweza ukakosa nyumba na ukaishi, lakini unaweza ukakosa miti usiishi. Sababu nyumba haitoi hewa nzuri kwa ajili yako, miti inatoa. Yaani miti tunabadilishana hewa sisi, yaani miti na mwanadamu vinabadilishana hewa. Wewe unatoa hewa chafu, inapokea yenyewe, yenyewe inatoa hewa safi. Ile hewa safi unayoivuta, miti na kazi kutengeneza. Leo tuna watu mpaka kutoka Ulaya wanakuja kutafuta misitu Afrika ili wachukue hewa fulani kwenye miti tu kwa ajili ya kupeleka kwao. Miti, misitu inasababisha mvua iwepo, lakini nyumba huwezi kuzijenga nyumba 1000 hapa za kusababisha mvua. Kwa lazima ili uweze kutawala, jua thamani ya hivyo vitu. Usipojua thamani yake huwezi kutawala. Sasa unapopewa utawale, usimamie biashara ya mtu, usipojua vitu vilivyomo humo ndani na thamani yake, ni rahisi wewe kuondoka tu kwenda kucheza na kumwachia mtu mwingine. Ni rahisi kupewa biashara ya mtu ukasimamia na ujui thamani ya vitu vile. Mtu anakuja sana, lazima hichi unampa, ujui ni dhahabu unampa. Au mtu anasema labda nenda kacheze sehemu fulani, akachukua kitu chako akaenda.
Lakini ukijua ni thamani, hivi vitu vina thamani. Hata mtu akija pale akakwambia kaninunulie kitu fulani akakupa 200,000 ili uondoke uache kile kitu, utasema siondoke. Lakini usipojua ukajua tu ni matunda haya, unamwachia tu mtu anakuambia nenda kachukue kitu fulani kanunue, unaenda kununua huku mtu anachukua vitu. Na ndivyo ilivyo hata katika Afrika. Tutakuja kuongea kuhusu madini, kuhusu dhahabu, kuhusu almasi, kuhusu vitu vyetu vilivyopo chini. Kutokujua thamani, mwingine anajua thamani. Anayekuja kwako anajua thamani, wewe hujui thamani yake. Ni rahisi sana usipojua kutawala ulichopewa. Hii ni Dominion Time. Misitu lazima uitawale, na lazima ujue faida yake, na lazima ujue kuitunza. Katika misitu Mungu akasema hivi, bustani hii Adamu, hebu tusome pamoja sura ya pili. Anasema Bwana Mungu akachipusha katika ardhi, mstari wa 9, kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Mstari wa 8 nasema Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki. Msitu ameshaitoa ipo, akapanda bustani, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa mema na mabaya. Mstari wa 10 anasema kulikuwa na mito pale, ukisoma vizuri kuna mito ndani, alafu na jina la mito lipo. Alafu mstari wa 15, Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Eden, ailime na kuitunza, sio aikate, ailime na kuitunza. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti. Hapo ndio tunajua Mungu alimwambia usile haya ule. Lakini kule nyuma kwenye uumbaji aliumba miti yenye matunda na miti yenye mbegu tu, inaozaa tu mbegu za kuzaa miti. Sasa Mungu ndani ya kila mbegu aliweka alama za kuongezeka ndani ya kila miti. Sasa lazima ujue mahali popote unapotawala, hakikisha hapapungui, panaongezeka. Hakikisha miti haipungui, inaongezeka. Hili ni jambo nitataka niliongee sana zaidi na zaidi. Lazima tufike point, kuanzia viongozi mpaka watu walio chini, ajue thamani ya miti, ujue thamani ya misitu, ujue thamani ya kila kitu ambacho Mungu ametupa, na utakitawala vyema. Lazima utawale miti, misitu, kila kitu mwanadamu anachomuona anakitumia. Dawa zote ni miti, ni mimea. Matunda ni mimea, chakula ni mimea. Lazima tutawale, na tutajifunza kutawala ardhi, jinsi gani ya kufanya ardhi ikuzalie mafanikio, jinsi gani ya kufanya ardhi ikuzalie mafanikio. Adamu alipokosea, Mungu alimwambia ardhi haitakuzalia, itakuzalia miba badala ya matunda, itakuzalia miba badala ya chakula. Kuna watu leo unanisikiliza, ardhi imekuchukia, haikuzalii mambo mema, inakuzalia miba na michongoma. Lakini wakati umefika, lazima utawale ardhi ikuzalie mema badala ya mabaya. Lakini pia miti iwe baraka kwako, mimea iwe baraka kwako, na misitu iwe baraka kwako. Popote ulipo utakuwa mzalishaji misitu, sio mkataji wa misitu. Mungu akubariki. Pokea baraka ya kutawala na kumiliki. Tutaendelea na ujumbe huu katika kipindi kingine. Mungu akupe kibali. Bye bye.